Habari za sasa ni kuwa Rigathi Gachagua amekuwa attacked pale Kasarani PCEA East Parish, ambapo goons wameweza kudisrupt ibada. Goons ambao walikuwa wamejipanga pale kwa gate, lakini bodyguards wake Rigathi Gachagua ameweza kufyatua marisasi juu ya hewa. Wacha niwachezee hii jamani.
Live from PCEA Kasarani East Parish, where there has been fracas here, witnessed just a few moments ago. And what is happening here is that the church service is right there. So there has been disruptions from goons who are trying to access that gate over there, and they have been charging, and a few moments ago it's hard to disperse them using gunshots. But there has been no visible security presence, only security officers who are guarding the former Deputy President Rigathi Gachagua have been able to repel them. But we have seen pockets of grouping from the other side, and they have been forging a united front trying to access this particular church and disrupt the church service where the former Deputy President Rigathi Gachagua is expected to address. So that is the update as at now. We are seeing running battles from security officers guarding Rigathi Gachagua and youth who are trying to gain access to the church service.
Jamani, hii inahuzunisha kuona haya yakiweza kufanyika. These goons must be investigated seriously. The state cannot be delulu to continue popularizing an already popular individual like Rigathi Gachagua. It should be a self-organized plan to maybe make people forget the recently concluded Mount Kenya presidential visits. So watu wanadhania kuwa hii ni mpango ambayo imetengenezwa na wanasiasa ikiwamo the president, ambao wametengeneza tu mbinu tu ya kufrustrate Rigathi Gachagua baada ya kuwa heckled pale at the mountain, guys. So watu ni kama revenge like, lakini sasa hii yao wana spend money, but unajua ile ingine huko at the mountain haikuwa ati wametumia pesa. Hii ni funny kiasi. Ngoja niwachezee video yake saa hii saa hii. Mambo nakwambia hapa imechemka chemka, but you know what, ladies and gentlemen, you have to continue with this. Let me keep on updating you, my guys. Kwa umbali unaweza sikia sauti ya wananchi pale wamekasirika kasirika na wanasema wataua, watawamaliza. Yaani ni kizaazaa ambacho kinafanyika pale PCEA Kasarani East, ambapo heading yake itakuwa hivi pale. Hizo unasikia sauti hapo kwenye background ni marisasi ambazo zinafiatuka. Remember this, Gachagua wakati ambapo alinyang'anywa ile kiti cha deputy president, hata security alinyang'anywa. So ili kujiprotect na kuprotect hata familia yake, ilibidi aweze kuhire private security. Nao private security ndio walikuwa wanamwangalia, ndio mabodyguards wake ambao waliweza kutoa mapisto ambazo walikuwa wameziweka pale na kufyatua marisasi, at least kudisperse wale goons ambao walikuwa wameletwa pale. Sitaki kusema ni nani alikuwa amewaleta, lakini hata nyinyi si mnajua tu siasa, siasa, siasa. It's a bad game. My guys, nataka tuingie direct in the comment section kwa kuwa hapo inaonekana hapo ndipo udaku sasa imekuwa kiasi yake. Ayel Silas anasema, "Let's stop this petty politics." Oh my God. Let's stop this particular petty politics. We all know Gachagua is not credible threat to the government. Using common sense, why should or why would the government hire goons to disrupt his meeting? Especially in a church, it's more likely that these goons were hired. Ngoja tuone hiyo ya kwanza. Oye. Ayer Silas anasema, "Let's stop this petty politics." Hiyo tushasoma. Hiyo ingine ni ya Ole Matura Joel Tipaya anasema, "These goons must be investigated seriously." Jamani, I don't advocate for this to happen often. Hii hata inabo sasa.
MP Garoya Kegwathi anasema Gachagua will be experiencing a very tough year. Those are not goons, those are pro-government Gen Z. Pro-government Gen Z. Mweni Mweni anasema and now, hata nimeona Boaz Okore anasema these al-cowardice moves will not help this regime. Watu wangu hapa, hii inaaminika kuwa ni Rais William Samoei Ruto maybe ameweza kutuma hawa goons. Inaonekana tu waziwazi because it is either the government that is trying to fight Gachagua, because hii side nyingine sioni venye, sioni mwananchi ambaye amechoka na serikali ya sasa anaenda kupiga Gachagua, alafu hajalipwa kitu, alafu aende kupigana hivi hivi. Haiwezekani, lazima hata sisi tutumie common sense. Nimesema sex. My guys, hiyo mtanisamehe, lakini iko hivyo. Yaani mambo imeweza kuwekwa waziwazi. Kaongo is taking this nation to the wrong direction, of course. Henry Auma anasema some people for purposes of peace should not go to church. Jamani, watu naona hapa wamekasirika kwenye comment section. Kumbuka hii imeweza kufanyika saa hii saa hii tu. Elias Abel anasema somebody is sensing defeat, so he is using his goons to stop Rigathi Gachagua, but these days are not over. Mlima ilienda kabisa. That's it. Kayetu Kana ikuwa anasema yeye alienda mlima, nani alimfukuza huko? Mr. Ruto. By the way, because Ruto alienda akatembea the whole mountain, hizo siku ambazo alikuwa amejipatia, anaenda anazunguka tu huko, hakuna mtu alimuuliza. Hata kama watu walikuwa na protest wanasema hatutaki kusikia sauti ya Kimani Ichung'wah, hatutaki kusikia sauti ya Faith Gitau, hatutaki kusikia sauti ya Wamuchomba, hata kama they were heckled, hakuna mtu aliwafukuza. Sasa mbona utume goons waende kuattack someone? You know, sometimes hata huanga zinanichokesha ukiona, jamani, mbona hii inafanyika sasa hivi? National Police Service, kindly go there and protect the congregants. We don't want another Kiambaa incident in Kenya. And for your information, watu wale wanauliza Kiambaa ni nini ilikuwa imefanyika. Kiambaa kuna ile watu ambao walichomewa kwa kanisa. Sitaki kusema ni nani. You know? Sitaki kusema ni nani. Kuna mtu ambaye alikuwa ametumana watu waende wakachomewa kwa kanisa, na ilifanyika huko Kiambaa. So watu wangu, endeni mfanye research mjue ni nani alikuwa ametumana. But sitaki kusema maneno ingine hapa italeta violence. Domi Omosha anasema even media was present. To make matter worse, the reporter is saying we have managed to control them. This thing was well planned, but kenye anatafuta atakipata tu. Nani? Nani anatafuta? Domi Omosh. Mbu ngoja tuone hizo replies hapo juu. Kuna mtu amereply Domi Omosh amesema yeah, it was planned by Raila. King Zakcha anasema uko na evidence kijana, ama ni kuongea tu? Onesimus Chris Benzema anasema the truth of man live wrong, gods of Kenya is my you. Oh my God. Parting shot. Hii upuzi inaendelea huku nje, sijui hata rais anagojea nini, because hii ni upuzi na upuzi itwa upuzi. Anyway, ladies and gentlemen, jina langu ni Anthony Jenga na hapa ni EMK, yani Eve Media Kenya, kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. So make sure kulike, kusubscribe na kushare. Watu wangu hapa, tuonane. Bye bye.